Lahu kwenye hii aya, kwa huyo hafai kusikiliza. Kadhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu al-jannata nammamun, wa qala fi riwayatin la yadkhulu al-jannata qattatun, haingii peponi nammam, vile vile qala qattat. Na wote hawa wawili ni mtu mmoja ambaye ni yule anayetembea na usabasi ili kuwatenganisha baina ya watu walioshikana. Lidhalika an-namima hiya al-ifsad baina an-nas, ni yule ambaye anayechukua maneno kwa ajili ya kutaka kuleta ufisadi baina ya wale wawili walioshikana. Walidha qala alayhi salatu wassalam, kama kwenye hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume aliposema ala ukhbirukum bi khairin min darajati as-salati was-siyami was-sadaqa, siwapeni habari jambo ambalo ni bora kuliko ni daraja atakayofikia mtu ya sala au siyam au sadaqa. Qalu bala ya Rasulullah, qala islahu dhat albayyin, kusuluhisha ya wale waliokosana. Thumma qala wa fasadu dhat albayyin hiya alhaliqa, na yule ambaye atakayekuleta ufisadi kuwatenganisha walioshikana, Mtume akaita hiyo ni alhaliqa, inanyoa, manake inaondosha uhusiano na ujamaa baina ya wale ambao wewe uliotia maneno yako na usabasi kati yao. Walidha qala jama'atun min as-salafi rahimahumullah, wakisema yufsidu an-nammamu fi sa'ati ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr, anaweza kwa yule namam akaharibu uhusiano na tangamano baina ya watu kwa muda wa saa ambalo mchawi hawezi kuharibu lile ila kwa muda wa mwezi mzima. Yani mchawi anaweza kuharibu uhusiano lakini likachukua muda shahr, lakini namam kad yufsid baina al-ithnain kwa muda wa jisali moja. Walidha qalu hadha yufsidu an-namam ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr, yufsidu an-namam fi sa'a ma la yufsiduhu as-sahiru fi shahr. Yule sabasi anaweza kuharibu tangamano kwa muda mchache ambao mchawi mwenyewe hawezi ila kwa muda wa mwezi. Kuonyesha kwa hili jambo ni hatari, na lazima namam awe na nyuso mbili. Lazima yule ambaye ni namam awe na nyuso mbili. Akichukua maneno kupeleka huko lazima aende na uso nyingine, na yale atakayokumletea huyo lazima atakuja na uso nyingine. Walidhalika huyo ndiye mtu wa kwanza ambaye anaingia kwenye hili. Walidha jaa inda as-Sunan ad-Darimi min hadithi Ammar, Mtume aliposema alayhi salatu wassalam, man kana lahu wajhani fi dunya kana lahu yawm al-qiyamati lisanani min nar. Waqad sahahahu ash-Shaykh al-Albani rahimahullah. Mtume akisema yule ambaye lahu wajhani fi dunya, ana nyuso mbili kwenye hii dunia, aje huku na uso, akienda huku anaenda na hali nyingine. Falyalam kwa yati yawm alqiyamati walahu lisanani min nar, atakuja siku ya kiyama akiwa na ndimi mbili za moto, atakuwa na ulimi miwili ya moto wa jahannam, kama qala alayhi salatu wassalam. Kadhalika min shirari khalqillah, katika wale watu wabaya katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, min dhal wajhain, ni yule ambaye aljasus, yule ambaye ana tabia ya ujasusi, yatajassas ikhwanahu almuslimin, yule ambaye anayechukua habari na kuwatunguza waislamu wenzake. Falazim an yakuna lihadha alamal, amali hii atakayefanya mtu aljasusiya, an yakuna lahu aktharu min wajh, ni lazima awe na uso zaidi ya moja. Atakuja kwako kwa uso, lakini yale ambao waliokuja kwako ni kutaka kujua wewe una nini, ayachukue apeleke kule atakapoyapeleka. Fahadha min shirari khalqillah, ni katika wale viumbe wabaya inda Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, likaunihi, ni katika wale ambao wenye nyuso mbili, kwa sababu yule atakayekuja kwako yati biwajhi, asikie yale ambayo utakayozungumza, kisha anukuu ayapeleke kule atakapostahili kuyapeleka. Walidhalika qalu lazim an yakuna lahu akthara min wajh. Wa hadha Idha kana yatajassasu fil muslimina laysa fi waraihim raibatun, mtu ambaye anemchunguza Muislamu ambaye hana shaka naye kwa huyo ni Muislamu, hana shaka naye kwa huyo yuko kwenye laini ya sawa. Kuna wale ambao wafaa mtu akamchunguza kwa sababu labda kuna tuhuma fulani kwake, ili kuhakikisha lile ni kweli ama sivyo. Lakini ikiwa Muislamu bari laysa fi haqqihi adna raibatin, fama alladhi yutajassasu fi haqqihi, yule ambaye hakuna shaka lolote anafanyiwa ujasusi kwa lipi? Walidhalika hadha muharrama bilkitab wa sunna wal ijma', kama namna anavyotaja ahli alilm, hii ni haram na anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal akhtaru fi dhalika an yatajassasa ala almuslimin lisalih alkuffar, ni mtu aje afanye ujasusi kwa ajili ya maslaha ya wale ambao wasoko Waislamu. Fahadha khataruhu adhim, hii khatari yake ni kubwa zaidi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika wale wanaingia kwenye hadithi, min shirari khalqillah ashabu alujuhi almutalawwina, wale ambao wenye nyuso za kubadilika. La yathbutuna fi hal, hawakai kwenye hali moja, wanazunguka bitaghayyuri masalih shakhsiyya, anaangalia maslaha yako wapi, leo yuko hapa, kesho utamkuta yuko kwingine. Hathubutu kwenye hali moja, haangalii haki wala nini, inma yanzuru maslahatahu, aangalia maslaha iko wapi. Fahadha ashabu alwujuh almutaghayyira kalhirbani, kama yule ambaye kinyonga anajibadilisha kwenye mti. Hawa vile vile wanaingia kwenye hadithi, wanaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye la yathbut, hathubutu kwenye hali moja, leo yuko hapa, kesho utamkuta kule, aenda kule na hali nyingine, akija huko aja na hali nyingine. Kisha kwambia lazima kwenye hii dunia mtu awe mjanja bwana, wewe usikae mahala pamoja tu, lazima uwe mjanja, ujanja huo akusaidii. Hadha anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana la yathbutu ala hal, yule ambaye hathubutu kwenye hali moja tu, leo yuko hapa, kesho anahama hapa kwa ajili ya maslaha, haangalii usawa na haki iko sehemu gani. Fahadha kaman mutawaadu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika anaingia kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, almunafiqun, wale ambao ni munafiqun, alladhina yadhharuna au yudhhiruna alislam wa yubtinuna alkufra wan-nifaq, wanaodhihirisha Uislamu na wanaoficha ukafiri wao na nifaqi yao. Anakuja akiwa yeye mutadhahirun bilislam, ukiona wewe uko na sisi, lakini kumbe sivyo vile alivyo. Hao ile ile wanaingia kwenye haya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Na hii ndio hali almunafiqin, wakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanadhihirisha iman, na wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tumeamini, yani wakimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume. Lakini idha khalu ila shayatinihim, yani ila ruasaihim, wale ambao ni vichwa kwao, waambia sisi tuko pamoja na nyinyi, wale tunawafanyia istihza. Hawa vile vile wanaingia kwenye hadha alhadith ya kuonyesha kwa kuwa mwenye nyuso mbili. Fahadha mutawaadu inda Allah subhanahu wa ta'ala biiqabin, kama kwenye hadithi ambao tumeitaja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Wa mimman yadkhulu kwenye.